Masanja Television, we do gospel.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Nakusalimu tena katika jina kuu la Yesu Kristo, sema amen. Hebu kama una furaha punga mkono, alafu mpigie makofi Bwana Yesu tena. Hallelujah. Amen. Hebu fungua Biblia yako katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 16. Alafu utasoma tena Ufunuo sura ya 20. Sura 26 katika Mathayo 16. Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Nitarudia. Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Atatoa nini badala ya nafsi yake? Ufunuo 20 na ule mstari wa 11. Kisha nikaona kati kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake. Wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndio mauti ya pili, yani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Na iwapo mtu hakuonekana katika kile kitabu cha uzima, alitupwa katika ziwa la moto. Sema amen. Sema amen tena. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Katika hali ya ulimwengu iliyokuwepo, Mungu akaupenda ulimwengu. Kama nilivyozungumza juzi katika Warumi 5:8, andiko nasema Mungu anaonyesha pendo lake yeye mwenyewe, au alionyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa sababu Kristo Yesu alikufa tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kwa Mungu aliamua kuonyesha upendo wake. Ndio maana Mungu hawezi kulaumiwa na mtu yeyote duniani, kwa sababu Mungu tayari alishaonyesha upendo wake, na mpaka leo anaonyesha upendo wake kwa wanadamu. Kwa nini? Kwa sababu injili inahubiriwa, habari njema. Baada ya Yesu kutumwa, Mungu alimtuma Yesu akaja kwetu. Haleluya! Akafa, akateseka, alipe deni la wenye dhambi. Zaburi inasema fidia ya dhambi zao au nafsi zao ni kubwa.
Kwa maana ya kwamba mwenye dhambi anapotazama machoni pa Mungu ameoza. Hata kama angepaka perfume ya gharama kubwa, lakini kwa kuwa na dhambi, Mungu akikutazama anaona umeoza tu, unanuka, yani huna harufu ya kumvutia Mungu, hata akasikia vizuri, lakini baada yake anaweza kushika pua kwa sababu unanuka kwa sababu ya dhambi. Sema amen. Simama pale ulipo sasa. Alafu funika macho na uombe neema ya Mungu juu yako na baraka za Mungu. Ndugu yangu uliopita hapa mbele, nataka umkatae shetani mwenyewe kwa kinywa chako, maana sasa umeokoka. Mungu amekupa amri ya kumfukuza shetani, hata kama alikuwa ameng'ang'ania bado. Utamwambia shetani, toka kwangu. Haleluya. Sema asante Yesu kwa sababu umeniokoa, umenipa amri juu ya shetani. Asante. Sasa shetani, marufuku kwangu, toka kwangu, toka kwangu shetani. Endelea kusema toka shetani kwangu wakati naomba, katika jina la Yesu Kristo. Mungu mtakatifu, shuka juu ya watu hawa sasa, gusa kila nafsi kwa uwezo utokao juu, nguvu zote za pepo wabaya, madhambi na nguvu ya dunia ndani ya nafsi yake, na kuapisha shetani, toka juu yake kwa jina la Yesu hai. Mamlaka zote za dhambi, nguvu ya kuzimu, roho ya tamaa ya dhambi na uasi, na roho ya shetani kutoka kuzimu, na mwaga moto juu yako, umwache huyo mtu sasa, toka ndani yake, toka pepo kuzimu, mamlaka zote za mashetani, pepo majini uliopo hapa, pepo kuzimu, pepo makata, uchawi, ushirikina, nguvu za kuzimu, mateso katika kifua, katika tumbo, roho chafu ya mashetani, na kuamuru kwa jina la Yesu sasa, toka ndani ya mtu sasa, toka juu yake kwa Yesu hai, toka pepo kuzimu, jini makata, toka mashetani, toka ibilisi, na washa moto juu yako katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, achia, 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 toka shetani, achia, toka kuzimu, achia, toka mamlaka ya giza, achia, toka nguvu za kuzimu, hama juu yake kwa Yesu hai, kwa Yesu hai, kwa Yesu hai. Nguvu zote za mashetani toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, mwachie mtoto kwa jina la Yesu, toka kwa Yesu hai, toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie kwa jina la Yesu. Nguvu zote za kuzimu, toka mwachie, funguka vifungo vyote vya kuzimu, roho za uchawi, roho za mizimu, achia, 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 toka ndani yake kwa jina la Yesu. Na washa moto juu yako shetani, na washa moto juu yako, na washa moto juu yako, nguvu zote za kuzimu, roho za mateso, aina zote za pepo dhaifu katika miguu, katika kiuno, mwachie mama huyu sasa, toka ndani yake na kuapisha, toka ndani yake na kuapisha, toka udhaifu katika miguu, toka pepo kilema, achia roho chafu ya mateso, mwachie huyu sasa katika jina la Yesu. Funguka vifungo vyote, funguka vifungo vyote, nguvu zote za uharibifu, roho za mashetani, mamlaka zote za giza, achia, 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 mwachie mama sasa, toka nje tena, nenda, toka pepo chini, na mwaga moto juu yako kuteketeza ibilisi, uwake juu yako uteketee na kupotelea mbali katika jina la Yesu. Nguvu zote za udhaifu, maumivu katika mwili, nguvu za uharibifu wa akili, pepo kichaa, pepo kuchanganyikiwa, na kuamuru achia fahamu zake, achia akili zake, achia fahamu zake, achia maisha yake, toka nje, toka nje kwa Yesu hai, toka udhaifu, toka mamlaka giza, toka wa kuzimu kwa jina la Yesu Kristo hai.
Masanja Television, we do gospel.